Hii hapa ni moja kati ya video ambayo ina trendi kwenye mitandao ya kijamii ikimwonyesha Marc Botenga. Huyu ni mbunge wa Ubelgiji ambaye ameamua kufunguka wazi kuhusu mgogoro ambao unaendelea nchini Demokrasia ya Kongo.
Est-ce que vous avez entendu ce qui se passe à l'est du Congo? Ça peut paraître loin, mais savez-vous que l'Europe y joue un rôle direct et mortifère? Alors commençons par le début. À l'est du Congo, au Kivu, la frontière avec le Rwanda.
Marc Botenga amezungumza wazi unyama unaoendelea nchini Kongo. Kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika caption kwa lugha ya Kifaransa, lakini tutaitafsiri kwa lugha ya Kiswahili.
Rebelle
Mashariki mwa demokrasia ya Kongo kuna vita vya M23 vikisaidiwa na nchi ya Rwanda, huku vikiendelea kusonga mbele ili kupora rasilimali za Kongo.
Et en fait, avec l'aide du Rwanda, ce groupe occupe aujourd'hui une partie du territoire Et le rôle du régime rwandais est fondamental. Les Nations Unies ont constaté que le Rwanda ne livre pas seulement des armes, mais abrite des soldats sur place.
Kitu ambacho hakijulikani kwa wazungumzaji na watu walio wengi ni kwamba Ulaya imesaini mfululizo wa makubaliano na nchi ya Rwanda.
Le secrétaire général des Nations Unies, Antonio Guterres, a d'ailleurs appelé le régime rwandais de Kagame à cesser de soutenir le et à se retirer du territoire de la République démocratique du Congo.
Kimsingi makubaliano haya yanahimiza uporaji wa malighafi za nchi ya Kongo. Ujumbe wangu ni kwamba uongozi wa Ulaya, sitisheni mara moja ufadhili wa silaha na fedha kwa vikundi vya uasi nchini Kongo.
Parce qu'il s'agit vraiment, en fait,
Sasa mtazamaji wa Come TV Tanzania, hayo ni maneno ambayo yameandikwa kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa amezungumza kwa lugha ya Kifaransa, lakini nitatafsiri kwa lugha ya Kiswahili ili tuweze kuelewana kwa ambao tunafahamu lugha ya Kiswahili.
Des minerais essentiels européennes servent entre autres pour les smartphones, les batteries, mais qui sont aussi utilisés dans l'industrie de la défense, dans conserve aéronautique.
Je, mmewahi kusikia kinachotokea mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo? Inaweza kuonekana kuwa ni mbali. Je, mnajua kuwa Ulaya inahusika moja kwa moja katika hali hii ya maangamizi?
Et donc le Kivu contient 60% des réserves mondiales de coltan à lui seul.
Mashariki mwa demokrasia ya Kongo, vita vimesababisha vifo vya watu takribani milioni 6.
Imaginez-vous l'importance de cette En d'autres mots, la guerre, les massacres, la déstabilisation à l'est du Congo avant les des février l'année prochaine.
Baadhi ya makadirio haya inaonyesha ni nusu ya vifo vya watoto. Hii leo ukisikia mazungumzo mengi yanazungumzwa kuhusu kundi la waasi wa M23 ambao wanaovuruga eneo hilo kwa msaada wa nchi ya Rwanda. Kundi hili kwa sasa linashikilia sehemu ya ardhi ya nchi ya demokrasia ya Kongo, ambapo msaada mkubwa wakiupata kutoka katika nchi ya Rwanda.
Et sans surprise, un groupe d'experts des Nations Unies a constaté qu'en 2023, le Rwanda enregistrait une hausse sans précédent de ses exportations de coltan, une augmentation de 50% par rapport à l'année précédente.
Ripoti ya Umoja wa Mataifa ilithibitisha kwamba Rwanda haitoi silaha na fedha pekee, bali inatuma wanajeshi wake moja kwa moja kwenye uwanja wa vita.
Et chaque mois, par exemple, le M23 fait passer en contrebande 150 tonnes de coltan, de la localité congolaise de Rubaya, occupée par eux, vers le Rwanda.
Hivi karibuni tumemsikia katibu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameitaka serikali ya Kagame kusitisha msaada wake wa moja kwa moja kwa M23 na kutoa vikosi vyake kwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, kwa sababu hii ni ukiukwaji wa moja kwa moja wa uhuru wa nchi ya Demokrasia ya Kongo na sheria za Umoja wa Mataifa.
C'est un pillage sans équivalent. C'est vraiment incroyable. Et certains qui regardent la carte se demandent, mais comment est-ce possible qu'un pays relativement petit comme le Rwanda est capable de déstabiliser de manière si durable le Congo, qui est pratiquement le C'est quelques deux tiers de l'Europe, c'est 4 fois la France, 80 fois le territoire des Pays.
Lakini ukiangalia kwa undani, nchi ya Rwanda inafaidika na inavutiwa na nchi ya Demokrasia ya Kongo. Ukweli ni kwamba eneo hili lina utajiri mkubwa sana wa madini na rasilimali za asili, hasa madini ya cobalt na madini ya coltan.
Mais c'est qu'évidemment, ce n'est pas que le Rwanda, ce n'est pas une question de Congolais, c'est que le Rwanda reçoit le soutien de l'Occident, des États-Unis, mais aussi de l'Europe.
Madini haya ni muhimu kwa makampuni ya kimataifa ya Ulaya ambayo yanatumika kutengeneza simu na chipu katika sekta za ulinzi na vifaa vingine.
Chaque année, l'Union européenne offre par exemple des dizaines de millions d'aides à l'armée rwandaise.
Kiukweli nchi ya Kongo inashikilia asilimia 60 ya madini ya coltan kote duniani.
La Pologne a même promis toutes les armes, toutes les technologies militaires dont le régime aurait besoin dans le cadre du programme Global Gateway, l'Europe a promis des investissements de 900 millions au Rwanda.
Kiukweli ni kwamba nchi ya Kongo ina asilimia 60 ya madini yote ya coltan duniani. Hii inaonyesha umuhimu mkubwa wa eneo hilo na maslahi ya kimataifa. Kwa maneno mengine tunaweza tukasema vita, mauaji na machafuko yanayoendelea mashariki mwa demokrasia ya Kongo vinawanufaisha wale wanaopora rasilimali za nchi ya taifa la Kongo.
Et c'est dans cette occasion, en février 2024, l'Union européenne a signé un protocole d'accord privilégié sur les matières premières. Et cela tandis que nous savons que le Rwanda va voler des matières premières La Commission européenne s'apprête à signer cet accord et à encourager le Rwanda à piller, à intensifier le pillage des richesses congolaises.
Si ajabu kwamba ripoti ya Umoja wa Mataifa ilionyesha kuwa mwaka 2023 Rwanda iliongeza asilimia 50 ya mauzo yake ya madini ya coltan ukilinganisha na mwaka uliopita.
Regardez bien les En fait, en février 2024, la Commission européenne va signer cet accord sur les matières premières avec le Rwanda.
Ukiangalia kila mwezi M23 wanasafirisha kimagendo tani 150 za coltan kutoka mji wa Rubaya ambao wameuchukua kinguvu na kuelekea mji wa Koba.
Et à peine 2 mois plus tard, en avril 2024, le M23 occupe la localité de Rubaya, qui représente 15% de la production mondiale de coltan, minerai stratégique.
Baadhi ya watu wanaweza kujiuliza, nchi ndogo kama Rwanda inawezaje kuleta machafuko kwenye nchi kubwa kama taifa la Demokrasia ya Kongo?
Chaque mois aujourd'hui, 150 tonnes de coltan passent de là-bas vers le Rwanda dans les mains sans doute de multinationales, de vol et de pillage au sein de l'intérieur du territoire rwandais.
Ukweli ni kwamba si Rwanda pekee. Nchi ya Rwanda inapokea msaada mkubwa kutoka mataifa ya Magharibi na hasa Marekani na Ulaya. Kila mwaka Umoja wa Ulaya unatoa asilimia kadhaa za euro kwa jeshi la nchi ya Rwanda, ambapo ukiangalia nchi ya Poland imeahidi kutoa teknolojia za hali ya juu za silaha za kijeshi katika nchi ya Rwanda.
Et d'ailleurs, voilà qui même occuper durablement l'Est du Congo en coupant le Congo en petits bouts, c'est ce qu'on appelle communément la balkanisation, pour venir voler les richesses et les ressources du Congo au profit.
Na hasa hii ni katika mpango wao wa Global Gateway.
Dans le Financial Times, l'expert Jesse Stern que cette guerre pourrait se terminer relativement rapidement.
Umoja wa Ulaya umejitahidi kuwekeza zaidi ya milioni 900. Februari 2024, Umoja wa Ulaya waliingia makubaliano na serikali ya nchi ya Rwanda.
Je rappelle qu'en février 2024, le M23 avait été battu. Et ce n'était pas seulement à cause de l'armée congolaise qui était dessus, qui avait battu militairement les M23.
Siku chache baadaye, Aprili 2024, M23 walichukua udhibiti wa eneo la Rubaya, ambapo mji huo unatoa na unazalisha asilimia 15 ya madini yote ya coltan.
C'est aussi parce que les soutiens internationaux au régime rwandais avaient suspendu son financement, et que Avec à cause du rôle joué au Congo, on va tout financer.
Leo hii kila mwezi tani 50 za madini ya coltan yanasafirishwa kutoka huko kwenda nchi ya Rwanda na baadaye kuingia katika mikono ya mashirika makubwa ya nchi za Ulaya.
Barack Obama avait appelé Kagame pour lui dire d'arrêter la M23. En d'autres mots, l'Occident aujourd'hui ne s'autorisait pas cette guerre, elle pourrait très rapidement.
Kiukweli hii ndio sura halisi ya ubeberu unaofanywa na mataifa ya Ulaya kwa sasa, hata wale wanaotamani kuidhoofisha nchi ya demokrasia ya Kongo kwa kuigawa vipande vipande.
Et on aurait pu éviter ces morts, beaucoup de ces victimes innocentes au Congo.
Hali hii tunaiita balkanization ili kurahisisha uporaji wa rasilimali za nchi ya demokrasia ya Kongo kwa manufaa ya kampuni za Magharibi.
L'impérialisme occidental, le vrai visage des étrangères et commerciales européennes en Afrique, c'est ça. Quand la Russie envahit l'Ukraine, l'Union européenne parle du droit impérial.
Wataalamu wanasema vita hivi vinaweza kumalizika haraka kama ufadhili wa mataifa utakoma.
À juste titre, mais quand Sommaliens, Rwandais violent la souveraineté congolaise, commet des massacres, elle soutient.
Ikumbukwe kwamba mwaka 2012 M23 walishindwa katika uwanja wa vita, si kwa juhudi tu za jeshi la Kongo peke yake, bali kwa washirika wake, bali pia kwa sababu nchi za Magharibi zilisitisha msaada kwa serikali ya Kagame.
Comme quand Israël occupe la Palestine, le Liban, la Syrie, l'Union européenne se range du côté de l'agresseur. Alors aujourd'hui, il faut faire pression sur les dirigeants européens parce que ce n'est pas acceptable que l'Europe joue ce rôle-là.
Vile vile serikali ya Marekani kwa wakati huo ilimuita Kagame na kumtaka asitishe msaada kwa M23.
Alors il est possible aujourd'hui de faire ce qui c'est nécessaire pour que l'Europe arrête sa complicité avec les crimes sur place.
Kwa maneno hayo mengine, kama nchi za Magharibi zingekomesha ufadhili, hii leo vita vingeisha mara moja na maelfu ya maisha ya watu yangeokolewa kwa nchi ya demokrasia ya Kongo.
Alors, envoyons un message à Ursula von der Leyen, présidente de la Commission européenne, ou à la ministre des Affaires étrangères de l'Union européenne, Kaja Kallas.
Mtazamaji wa Come TV Tanzania, endelea kufuatilia Come TV Tanzania kwa update zingine zaidi.
Envoyez-leur un message par les réseaux sociaux, envoyez-leur une vidéo clip.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.